Najua ile kwaya wataimba, kwaya ya wenyeji, na anaimba vizuri mwanangu kweli, hata mimi najifurahia. Na yani nikikaa kwenye kiti akisimama pale namwambia ukifanya hivi ndio anaongeza spidi. Yuko ndani ya Yesu, anamtumikia Mungu saizi. Bwana Yesu asifiwe. Tumika pamoja na watumishi wa Bwana, utaziona baraka za Mungu. Tumeitiwa hilo, hatujaitiwa tukae tu. Tumeitiwa kufanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu. Naomba unayeandika andika Timotheo wa pili. Nataka kumalizia Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Tambua, alafu andika tena, maana saizi hatuwezi kusoma, maneno ni mengi, maandiko ni mengi. Mathayo 29. 26, sio 29. Nisamee wanangu. Mathayo 26 na mstari ule, yani huu itabidi tusome tu. Mstari ule wa 31. Msomaji wangu soma. Mathayo 26 mstari wa 31.
Tasoma.
Amina.
Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake. Akasema ninyi nyote mtachukizwa. Alikuwa anawaambia watachukizwa na kile kitakachotokea mbele ya Yesu. Watachukizwa, maana kilikuwa ni kitu ambacho sio kizuri, kilikuwa ni kibaya. Na ndio maana ukisoma habari za Yesu jinsi alivyokuwa anazunguka zunguka mara nini, na wakati ule walipomkamata wanawake wengi walikuwa wanalia, wanamlilia Yesu. Ni kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza, lakini Yesu alikuwa anawageukia anasema, msinililie mimi, jililieni ninyi pamoja na watoto wenu. Amina. Kipengele hiki anasema ya kwamba nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Ndio maana nimesema usalama wako wewe na usalama wangu mimi ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tusipowaombea hawa watumishi wa Bwana, akipigwa mchungaji na sisi kondoo tutatawanyika. Wapo wengine ambao viroho vyao havijasimama. Akiondoka mchungaji na wenyewe wameondoka. Mimi naangaliaga hata pale kanisani, mchungaji akisafiri ni wachache wanaokuja kwenye ibada. Wengine wapo ni washirika wa mchungaji akiwepo. Akiwa hayupo na wenyewe hawapo. Ndio maana Yesu hapa anasema, neno linasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kupigwa kwa mchungaji ni itakuwa sio usalama kwa wewe mshirika. Na ndio maana nikasema ya kwamba kanisa lolote ambalo halina mchungaji ni mashindano. Mchungaji yeye ni kiongozi, ni msimamizi wa kanisa lile.
Tunatakiwa sisi kama kanisa kuitambua huduma ya mtumishi wa Mungu. Tunatakiwa kwamba sisi kusimama pamoja na mtumishi wa Mungu, kumwombea kwa sana, ili shetani asipate nafasi, ili adui asimtawanye huyu mtumishi wa Mungu. Maana atakapompiga mtumishi wa Mungu, usalama wa sisi washirika hautakuwepo. Itakuwa ni kupigana, ni kukumbana tu. Ili usalama wako uwepo, omba kwa kumaanisha, omba kutoka rohoni, ukimwombea mtumishi wa Bwana. Kuwaombea sana hawa baba zetu, maana wenyewe wapo kwa ajili yetu, wapo kwa ajili yako. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Ukipata shida unakimbiliaga kwa mzazi wa kimwili, atakusaidia nini mzazi wa kimwili? Lakini huyu baba yako wa kiroho ni zaidi ya mzazi wa kimwili, maana huyu anakusaidia wewe unapokuwa mgonjwa na kuombea, unapokuwa na shida na kusaidia, unapokuwa muhitaji anakusaidia. Wao ni baba zetu wa kimwili na kiroho. Eti watumishi wa Bwana, si wapo washirika wengine wanakujaga wahitaji, wanasema baba nisaidie mtaji, si wapo? Na mwingine anasema nimeshindwa baba, mimi nimeshindwa, si wapo? Wapo washirika, wapo. Mimi siku moja nikawa nimekaa chini, nikamwambia baba, tuko nyumbani, nikasema baba, naomba unisaidie mwenzio hela. Akasema hela shilingi ngapi? Alivyokuwa ananiuliza nikajua mwenzangu atanipa hapo hapo. Nikasema naomba 60,000. Akasema ya nini? Ndike nina shida baba, vitu vingine sio vya kuongea, ila nina shida ya 60,000. Akasema subiri baadaye nitakupa. Hey. Nasubiri mama, nasubiri. Akafika mshirika. Alipofika mshirika ana shida ya kiroho na kimwili. Yule mshirika, mimi niko jikoni najipikirisha. Yule mshirika bwana akajieleza, akatamka ile ile niliyosema mimi mama naiomba. Kwani mwenzangu alisema hana hela. Nikuchukua ile ile 60 niliyoiomba mimi mke wake, nikumpa mshirika. Na mimi nilijua kwa sababu washirika wangu bwana huwa hawanifichi. Hata yeye asiponiambia, lakini washirika wanakuja wananiambia, mama, Mungu akubariki, baba amenipa hela. Na mimi nasema amekupa baba hela, amekupa shilingi ngapi? Anasema baba amenipa 60. Ui, hello, nasema Yesu wangu. Nikasema Yesu wangu, hiyo hela mimi haipo. Sasa sikumwambia mbele ya mshirika. Nikajua hapa nikimwambia mshirika nitamuumiza. Nikasema wewe ubarikiwe mwanangu, unapotuombea sisi tunapobarikiwa ndio kubarikiwa na wewe. Akatiwa moyo, lakini moyoni nipo kusema hivi kweli mimi nitapata ile 60? Nitapata? Sijui kweli. Na mimi nikavuta heri bwana. Nikaenda tena kwa mara nyingine, nimepiga magoti bwana. Najua ile hela haipo. Baba, nimekuja. Nimekuja baba, nimeona muda unaenda, lakini najua ile hela imeshaenda, haipo. Nataka tu nijiridhishe, nipate jibu ni kweli ipo au haipo. Nimekuja baba. Akasema bwana we, haipo. Haipo. Hakuniambia kwamba amempa mshirika yule aliyekuja, hakuniambia, alisema tu haipo. Nikasema baba, mbona ulisema baadaye? Baadaye nimesubiri mwenzio, nimeona baadaye inapita inapita, sasa nimeona nikukumbushe labda umesahau. Akasema bwana we, nimesema haipo. Nikajua oh, mshirika amenitangulia. Haleluya! Lakini nilikuwa na amani, najua ya kwamba Amemtumikia Mungu kwa viwango hivyo. Mimi ni mama wa nyumbani, hata siku nyingine atanipa. Haleluya! Watumishi wa Mungu hawa, si mnaona? Nyinyi mkienda mnalia kwa watumishi hawa, wanawajali kuliko maelezo. Saa zingine sisi wake zao wanatusahau. Wanawaangalia ninyi washirika. Sasa na nyinyi washirika kama mmekaa kimya, hamfanyi chochote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, hamfanyi chochote kwa ajili ya mama zenu hawa, nyinyi ndio mnayependelewa zaidi. Na wachungaji asilimia wengi wanawapenda washirika kuliko maelezo. Mimi kama mama nisiende kueleza shida yoyote ya mshirika, atakwambia nyamaza, nyamaza. Maana wewe mshirika ni wa thamani sana kwa mchungaji wako. Ulitambue hilo, ulielewe hilo. Msiwanyoshee vidole hawa mama zenu, msiwanyoshee vidole hawa mama zenu. Muwapende, muwapende wa mama wachungaji wenu, muwapende, muwapende. Wengine hawawapendi, maana haleluya hazipo. Amina. Naomba muandike maandiko haya, siwezi kusoma, muda umeisha. Andika Matendo 23 mstari ule wa 11. Paulo mtumishi wa Mungu katika majaribu yake yote, Bwana alisimama karibu akamtia moyo na kumwambia jipe moyo mkuu. Watumishi wa Mungu, majaribu yapo, mashambulizi yapo. Mnapoomba wanatiwa moyo mkuu. Mnapowakumbuka katika maombi, mnapowabeba katika maombi, Bwana anawainua kwa upya. Hata kama alifika mahali pa kukata tamaa, hata kama alifika mahali pa kupata changamoto kubwa. Nimewaambia kwamba wakati mwingine mchungaji anaweza akasema wito hapa haupo, umeisha, naenda sehemu nyingine. Kumbe kuna changamoto anazokutana nazo na nyinyi washirika. Haleluya. Tutembee pamoja na watumishi wa Mungu. Hiki ngoja niongee, hata kama siwezi kusoma maandiko, naomba andika Habakuki 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Halafu Matendo ya Mitume 4 mstari wa 18 mpaka wa 20. Ezra 10 mstari wa 4. Ezra 10 mstari wa 4. Halafu Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka wa 14. Anasema mchungaji wako usimfananishe na mchungaji mwingine. Hapa lazima niongee. Mchungaji wako uliye naye, washirika, mchungaji wako uliye naye usimfananishe na mchungaji mwingine. Usimfananishe na mchungaji mwingine. Mchungaji wako ni mchungaji wako. Awe anaongea taratibu, ni mchungaji wako. Awe anaongea kwa kigugumizi, ni mchungaji wako. Awe anaongea kwa nguvu zote, kwa kelele zote, ni mchungaji wako. Maana kwa hawa watumishi wa Mungu kuna wengine ni walimu, kuna wengine ni wainjilisti, wapo. Sasa huyu mwalimu hawezi kuhubiri kwa kulukaluka au kufanya nini, hamna. Yeye ni wa taratibu, anaenda taratibu, lakini kile kinachotoka kina nguvu. Ni mchungaji wako. Amina. Mthamini, mjali, muone ni baba yako wa kiroho. Katika mambo yote uliofanikiwa ni baba yako. Asingekuwa baba yako usingekuwa hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kipengele nimeongea ninaposema ya kwamba mchungaji usimfananishe na mchungaji mwingine.
Ndio ninamalizia hivi, namalizia kaka ushuhuda. Sisi mwaka mmoja tulimuita mhubiri mmoja. Nafikiri huyo mhubiri nimesahau tu jina ningetaja. Ila saizi yule mhubiri nafikiri amehama imani. Boni Mwaitege bwana, nimekumbuka. Jamani, vile alivyokuwa anaimba kwenye CD zake anaonekana nini na nini. Akasema kwamba aje kuhubiri, na kweli alikuja kuhubiri. Jamani, ule mkutano ulifurika watu, ulijaa watu. Mimi si tumezoea wainjilisti wanaoruka, mara kimbia aende huko, mara sijui ngali huku, mara sijui ngalaluke madhabahu, mara sijui ngalaluke na mangazi haya mguu anaweka hivi. Si ndio tumewazoea wainjilisti wa namna hii. Sasa tukapata huyo mhubiri huyo mwenzangu anahubiri kama hataki, lakini maneno yaliyokuwa yanatoka mdomoni yalikuwa na nguvu, na waliokolewa wengi. Mpaka leo hii watu wanaendelea na wokovu, lakini mahubiri yake yalikuwa ni taratibu, anaongea, anasema, sio kusema hey, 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 Yesu anaweza, Yesu, hey. Jamani, huyu Yesu ana watu wengi wa kila sambu, wa kila aina, wanaoluka na wasioluka, wanaokaa na wasiokaa, wanaotembea tembea na wasiotembea. Alipoita wagonjwa, kuombea wagonjwa, weka mikono, mipepo inalukaluka, mipepo. Yule ambaye tuliona siye. Si tumezoea wanaolukaluka na kuchemka. Ndio maana nasema kwamba mchungaji wako usimfananishe na mchungaji mwingine. Haleluya. Mungu awabariki.